42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jijiji tatu. Hapa niko na mtumishi wa Mungu, nafikiri mnamjua walio wengi sana, na tupo hapa na kama unavyomuona mikononi amejaa na matuzo mawili. So kwanza tungetaka tujue matuzo yako ilikuwaje kwaje, kuna kipengele gani na kipengele gani ambacho ulichokishinda kwa siku ya leo?
Kwanza nashukuru kuweza kusimama kwenye kamera za nani tena?
Kaka Jambazi TV.
Jambazi TV, kumrazi. Interview zimekuwa nyingi mpaka naanza kuulizia. Tuzo zimeashiria kazi mbili tofauti, hii ni ya online TV na hii ni ya Best Artist of the Year. Yeah.
Okay. Hongera sana kwanza kwa kushinda tuzo. Nafikiri mwaka jana vile vile ulichukua tuzo, nikumbushe.
Yeah, ilikuwa Best Gospel Song.
Best Gospel Song. So unaupiga mwingi kweli kweli, kwa msemo wa vijana unasema kwamba unaupiga mwingi, unajitahidi sana na unafanya vizuri sana. So majuzi juzi, mawiki 3 au 4 zilizopita tuliona unatangaza ujio wa album.
Yes.
Yes, album. Tuongelee kuhusiana na album kwanza. Inatoka lini?
EP mbona iko hewani? Inawezekana ufuatilie kazi zangu.
Oh, ipo hewani sasa hivi.
First of May ilitoka July 20th right now, na tunaandaa kutoa video ya kwanza
Video ya kwanza. Oh, sorry sana, nilikuwa sijafuatilia kabla sijauliza, lakini haina shida. Kwa tunatarajia labda ulisema video inakuja hivi karibuni. Lini labda?
Next week.
Next week.
Yeah.
Kwa tayari ishashutiwa kila kitu fresh.
Yeah.
So kuhusiana na kazi za huduma hizi za utumishi wa Mungu, changamoto gani ambazo unazipitia? Kwa sababu lazima kuna changamoto nyingi sana kuhusiana na mambo ya utumishi. Unajua na wa vijana waga wakubaliana mambo.
Changamoto ziko nyingi kwenye kila kazi, kila eneo unayoishi mwanadamu kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto zinatokea katika mara tofauti kwenye kazi. Kama hii tuseme hii EP yangu, kuna nyimbo nilitamani ziwepo zilikuja too late. Hiyo ni changamoto. Kuna nyimbo ambazo nataka kuzishuti video na uhaba wa watu wa aina watu fulani natakiwa niwapate kwenye video. Ni changamoto mojawapo. Kwa hiyo tukianza kuzungumzia changamoto za kazi, interview itajaa changamoto, lakini changamoto ziko nyingi kwa kila kazi tunayoifanya sisi, lakini tunaweza yote kwa yeye anayetutia nguvu.
Yes, EP yako ina nyimbo ngapi?
Nyimbo 10.
Na zote unatarajia kuzishuti video?
Baadhi tumeshafanya nyimbo 3 video. Kwa hiyo unaweza kujikuta karibuni 7 hivi zinasubiria video nazo. Yeah.
So zote tutegemee labda zitashutiwa video zote?
Inawezekana pamoja na Mungu akituwezesha kipato, lakini sio zote kwa wakati mmoja, itakuwa muamu kwa namna gisi ninavyotembelea, mauzo yanakuwa vipi, mwisho siku tunaziachia. Lakini hayo ndo malengo ama ndo haswa haja ya kutoa zote video, kwa sababu watu wanatamani wasikie na waone pia.
Kweli. Kuna nyimbo zako ambazo ulienda kuzishuti kule Afrika. Ngoma ambazo zilifanya vizuri sana mpaka sasa hivi zinazidi kufanya vizuri. Mabadiliko gani ambayo ulitaka mpaka ukaamua kwenda kushuti kule nyumbani?
Ladha ni kitu ambacho ni cha muhimu zaidi sana. Hata na wewe kila siku ule ugali na nyama nyama utachoka. Kwa hiyo badilisha tamani. Kwa hiyo kule nyumbani watu wameona mazingira ya Ulaya, wanapoona kule watu, oh fulani yule, oh eneo fulani, kijiji fulani. Kwa hiyo inaleta ladha fulani kuangalia. Si kana kwamba nimeenda kule ndo kuna uajabu, lakini of course nyumbani ni nyumbani, lakini unatafuta mazingira ambayo kidogo ya watu wamehamisi waone kwenye kazi zetu.
yanaenda na
Yeah.
Yes, kwa zile kazi ambazo ulizifanya kule Afrika, labda tu changamoto gani zingine ambazo ulizipitia? Kwa sababu ni watu ambao ulienda kukutana nao na ilikuwa unajua lazima kuwe na vitu vingi ambavyo vilimiss up. Tunataka tujue.
Changamoto zilikuwa nyingi. Kwanza nimeenda sehemu ambayo nimetoka muda mrefu sijui naelekea wapi. Na huku nimeshakuwa najua director tunapangana muda fulani tukutane saa fulani. Nahitaji watu wa hivi nawapata sasa kule wanaoandaa watu ni watu wengine. Kwa hiyo najikuta watu wanafika nyuma kwenye, yani wanafika late kwenye location. Au unajikuta mazingira ambayo tunaenda kufanya kazi kama vile pale kambini Nyarugusu, wengine tunaingia ingia kwa kujificha, kwa sababu ukishagundua wewe ni mgeni pale unakuwa na mashaka mashaka. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo tumekutana nazo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tulifanya na mmeona. Yeah, iko hivyo.
Yes, tulikuona na ma bodyguards ulivyoingia kule, na clip zilizagaa sana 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 sana. Tungetaka kujua wale ma bodyguards ulikuja nao kutokea wapi?
Wale mabodyguard wako pale, wamoja wako Burundi na wengine wako pale. Ni vile mazingira tunajua kishakuwa maarufu, sio kwamba wananilinda kiivo, Mungu ndo ananilinda, lakini unajikuta Unaweza kutaka ufanye tukio lako kwa haraka kama jinsi ulivyosema pale kambini, unajikuta watu wamebanwa, unafanya haraka utoke. Sasa unatakiwa upate ulinzi ili wakuzuie wale ambao watakuja, habari siku nyingi, vipi yule hivi, unajikuta inakuchukulia muda wako. Kwa hiyo unajikuta wale wakiwa pale kidogo watu hawakujii na zile nani zao, unafanya kazi yako mapema unarudi.
Ya, labda wengine walifikiri labda ni kwa sifa nini wanataka kuona mtumishi wa Mungu bwana, kwa nini anaenda na bodyguard, vitu kama na hivyo.
Sifa ni za Mungu tu. Sifa si mwanadamu, sifa ni za Mungu tu ya.
Ya, tutarajie nini? Labda tutarajie makubwa ambayo yanakuja, tutarajie nini ambacho umewaahidi mashabiki na ambao mashabiki wanatarajia kuipata kutoka kwako?
EP bora ambayo mimi naiita ni bora kwa sababu nimewekeza akili, mawazo, muda na fedha kwa kuhakikisha imekuwa nzuri. Kwa hiyo First of Many ambayo ni mwanzo wa mengi ipo on YouTube right now. Wabarikiwe zaidi. Wanapozidi kubarikiwa wataelewa. Huwezi kuelewa sasa hivi album na ukaelewa. Ndani ya wiki moja, wiki mbili unajikuta utaielewa, na ukishaelewa kama kuna comment achia pale. Labda kuna yale ambayo sikufanya vizuri kwa mtazamo wako, nitajifunza, kwa sababu comment inapokuwa like dislike ziko nyingi, unatakiwa ujifunze pia. Labda kuna watu wa kufurahia kazi aina ya huu muondoko ama hii style, kwa unakuta unajifunza, lakini kazi waangalie, wa stream and then waweze kubarikiwa zaidi. Zaidi ya hapo hazitakuwa tu audio, zitakuwa na video.
Hivi kuna comment fulani ambayo ushawahi kukutana nayo ikakukata sana, ikakuvunja sana kweli kweli?
Comment ya ndio ipo. Kama vile mtu unamtumia linki, kaso aliyoko nyumbani kwetu, unamtumia link afu anakuambia nitumie na MB za kudownload. Are you serious? Unajikuta man, it doesn't make sense. But iko hivyo. Yeah.
Oh, okay. Naona kwa kulingana na muda kama umeanza kutufukuza fukuza hivi, nashukuru sana sana kwa muda wako. Na hongera sana.
Nashukuru. Asante, asante.
All right. Bye.